Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.
Unapoanzisha chombo cha habari, maana yake ni kwamba ni chombo ambacho tunaamini kinakwenda kuwa na majukumu au roles za kuhabarisha, kuelimisha, lakini pia kuburudisha. Sasa tunaposema mwenzetu ameanzisha chombo cha habari, tunaamini kabisa kwamba anaongeza kwanza ule wigo wa uhuru wa habari, ile freedom of expression na uhuru wa kujieleza, na ni kwamba hii inaonyesha pia kama Tanzania imekuwa iko wazi katika kuhakikisha kwamba vyombo mbalimbali vya habari vinaanzishwa, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na wigo mpana wa kupata taarifa mbalimbali kupitia vyombo mbalimbali, kwa maana kuna magazeti, kuna TV, kuna radio, lakini pia kuna blogs na hizi nasema online TV. Kwa hiyo ni wigo ambao umeongezeka leo katika kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata taarifa. Sasa nilisisitiza pale wito kwamba tunapokuwa tunafanya kazi zetu za habari, kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunasimamia ile misingi ya uandishi wa habari, sheria ya uandishi wa habari iweze kuzingatiwa pamoja na maadili. Hii itatusaidia sana kuenda kuwa na taifa ambalo litakuwa linapata taarifa zilizo sahihi na itasaidia wananchi pia kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwezi Oktoba. Ni kipindi ambacho tunaona wanasiasa mbalimbali kwa mambo mengi huwa wanajitokeza, na vyombo vya habari nyakati hizi wakati mwingine vinahitaji umakini sana na kuwa na ule uweledi, lakini pia kuwa na maadili na zile sheria kuzisimamia ipasavyo, ili kuhakikisha kwamba kipindi kama hiki tunachoelekea tuhakikishe kwamba hatuingii kwenye mitego ya kutoa taarifa ambazo sio sahihi, kutoa taarifa kwa watu ambao tunaweza kusema sio credible sources. Kama mtu anaweza akaongea tu, lazima tuwe tuna ule utashi na ule uwezo wa kujiridhisha na zile taarifa ambazo tunazipata ili tuweze kuzichakata na kuzifikisha kwa wananchi, kwa sababu inawezekana mtu kuwa source sio basi unaweza ukatoa tu habari. Wewe kama source au hicho chanzo chako cha habari cha kuaminika, kwa sababu kuna vyanzo vya habari vingine ambavyo pia vinatoa habari ambazo sio sahihi. Kwa hiyo hapa kikubwa ni visii vyombo vya habari na nyinyi waandishi wa habari wenzangu, tuhakikishe kwamba nyakati hizi tunajiridhisha na kile ambacho tunakwenda kukisikiliza kutoka kwa vyanzo vya habari, tukichakate kwa kuzingatia misingi ya uandishi wa habari na kisha tukipeleke kwa wananchi.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Juliana Lyomo Mlaiza, ni mwandishi wa habari, nafanya kazi kwenye redio ya Save FM Arusha, lakini pia ni mwanzilishi wa OLDONYO Media. OLDONYO Media, kwa wale ambao hawajui, kwa Kiswahili ni mlima, na nilisema nitumie jina la kinyumbani zaidi la Kimasai kwa sababu mlima, hakuna kitu ambacho kinaweza kikazidi mlima siku zote. Mlima ni kitu ambacho kinaonekana kwa muda wote. Lakini pia leo ndo tulikuwa tunazindua OLDONYO Media. Tumeanzisha tarehe 29 mwezi wa 6 2024 kwa lengo la kuandika habari za jamii za kifugaji ambao wako pembezoni, kwa wale ambao yani zile jamii ambazo hawafikiwi kirahisi zaidi. Kwa hiyo lengo letu ni kuandika habari hizo za kifugaji, kuibua, na tumefanikiwa kwa baadhi ya maeneo, hasa katika kuibua migogoro ya ardhi, lakini pia migogoro ya mipaka pamoja na migogoro ya malisho. Tumefanikiwa Ngaruka, tumefanikiwa Sepeko, tumefanikiwa. Na niliamua kuja kufanya uzinduzi hapa Mtinanja, ni nyumbani kwetu, ni kijijini kwetu. Nimefanya hivyo, lengo langu kubwa ni kuja kuwaonyesha wazazi wangu, lakini pia pamoja na jamii yangu kwamba mtoto wa kike akipewa nafasi katika jamii ya Kimaasai tunaweza, na wengi wao naamini kwamba kupitia hamasa hii, naamini kwamba wengi wataenda kupata mwitikio sasa mkubwa kuwapeleka watoto wa kike shule. Kwanza nilifunga safari kuelekea Dodoma kwenda kumfuata naibu waziri wa habari, Mwana FA, na mwisho wa siku kwa sababu ya ratiba ambazo anazo alimtuma kaimu mkurugenzi kutoka Habari Maelezo, na ninachomshukuru Mungu kwa sababu hiyo ni heshima kubwa. Nilimfuata, alichoniuliza kwamba umesajili, umefuata vitu vyote ambavyo unatakiwa ufuate. Nikamwambia ndio, kwa sababu TCRA ndio wanaotusimamia sisi kimaudhui na tayari nimeshasajili leseni nayo tayari nimeshapata. Lakini moja kati ya changamoto pia ama ukosefu wa vifaa ambavyo nilikuwa navyo, moja ni kuhusiana na kompyuta, kwa sababu nilikuwa nahitaji kufungua ofisi ijulikane kwamba Ofisi yake zinapatikana wapi. Wametushika mkono kwa kiasi, nachomshukuru Mungu, wamebeba baadhi ya changamoto kwenda kuzitatua.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.